People Ronnie Nyombinyo aka Kantu Dede, ukiwa na mimi najua au kwepeshi wala uendi pembeni mwanangu, na mimi siwezi nikakosa kukufurahisha kila siku na kufurahisha. Na leo mwanangu nakuleta sokoni kwa siku ya leo, nakuleta sokoni uangalie mandhari ya sokoni, watu wanahangaika vipi na wanapata pesa vipi, na mahususan pia vile vile jinsi ambavyo tunavyoishi sasa hivi, na vipi mapokezi ya watu wapo na watu wapya kutoka DRC wanaendelea kuingia hapa kwetu kambini sasa hivi. Usiachane na TWM, mtu mzima yule ambaye anajielewa na kijana yule ambaye ana akili timamu huwaga anaanza kwanza kusubscribe ili awe wa kwanza kupata vitu vyetu ambavyo tunaendelea kuvifanya na vipya na vitaendelea kuja kuwa vipya zaidi na zaidi. Endelea kutufuatilia mwanzo mwenga, nachokwambia kwamba endelea kuwa nasi TWM, hatukwepeshi wala hatuyumbishi mwanangu. Endelea kuwa na sisi mwanzo mwenga. Nyuma ya kamera ni Baden. Endelea kutufuatilia. Twende sokoni mwanangu, ukajionee maoni ya watu ambao wanauza sokoni. Mwanangu, twende zetu.
Mimi nasikia chakula imeshuka kwa mga ule chakula ilikuwa vizuri.
Eh?
Lakini bano bana wena.
Unapenda ngapi?
Vijana sasa hivi wameshaayuka kabisa.
Odi. Inakuwaje mzee? Kwema? Mambo vipi dada? Mambo ni sawa? Unaitwa nani vile?
Asia.
Unaitwa Hasina. Hii sabuni shilingi ngapi?
1000.
Nikinunua 2000 napata ngapi? Nataka tatu.
Utapata mbili tu.
Napata mbili.
Eh.
Wewe dada mkali. Sasa cha kwanza hapa ningeomba hata ile pipi ile pale. Hizi pipi hizi. Ha?
Za shingapi?
Za jero. Jero, nisaidie za jero. Pesa nyingi ni sielewi. Sasa hapa hivi unavyouza hivi hakuji wamoja vijana wanakuchanganya changanya akili hapa ni?
Hapana.
Hapana.
Eh.
Kweli kabisa.
Kweli?
Kwa sababu kuna vijana ambao waga, asante sana. Kuna vijana ambao wanakuwa, utakula na wewe? Chukua mbili basi. Chukua na kuupa mbili hizi. Sasa hakuna vijana ambao wanakujaga hapa nini wanakutia fujo nini?
Hapana.
Unasali dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu. Saa 9 saa hizi hujaenda kuswali?
Saa 9, saa 10.
Saa 10 haujaenda sasa kuswali?
Eh. Nitaenda.
Utaenda.
Eh.
Sasa wewe ukitoka hapo utaacha hivi na nani?
Kutakuja mwingine mtoto akaa hapo.
Wewe ndo mwenye hivi au baba ndo mzame?
Baba ndo mzamini.
Babako ndo.
Yaani maswali ishachosha bwana.
Ishachosha. Asante sana dadangu. Asante. Asante. Nini? Jelo yangu. Asante lakini. Kazi njema eh? Okay. Wewe mwanangu tunaendelea mwanangu, tuko sokoni hapa. Hii hapa. Hapa kote hapa. Hapa kuna wamama hapa. Ngoja kwanza tupige nao story kidogo hapa. Mama jambo kwanza. Jambo. Nani? Jambo mama. Dada uko sawa? Ushaolewa? Watoto wangapi sasa? Wawili. Baba bado ni mganga sasa hivi.
Bado ni mganga.
Bado ni mganga. Tukuite nani?
Mabadi.
Mabade. Unamfanana baba kuzaa mapacha. Hatari sana, hatari. Asante bana, tunaendelea. Wewe ni mteja ama?
Mimi ni mteja.
Ni mteja. Eh? Asante sana. Bana tunaendelea. Hapa tupo hapa hivi. Matomati mazuri. Unaona Kariakoo kuna matomati mazuri sana. Nyanya hizi. Nyanya kalikali watu wanauza. Na hapa tunataka tupige mastori na watu wengi sana. Watu ni wengi. Si unajua sokoni tena. Nyanya ngapi kwanza hapa? 1000. 1000 moja. Ngoja nizunguke kwa huku. Hapa nazunguka. Sikwepeshi, sitaki kukwepesha. Jambo dada.
Jambo.
Mambo ni sawa?
Ni sawa.
Wewe ni muuza nyanya ama?
Ndio.
Unazirangulia wapi hizi?
Makere.
Unataka jojo? Oh, unakataa mimi nisikuulize hata kaswali kamoja hapo. Asante, unataka tu jojo. Asante sana. Hivi mke wangu kwa mfano akitaka naye pia aanze kurangua hivi vitu atafanyaje?
Mpe ntai tu.
Mtaji kama shilingi ngapi?
Kama 600,000.
600,000.
Ndio.
Kwa hiyo hizi nyanya ndo zote ama kuna zingine nyumbani?
Ndo zote naanza malizia malizia mzigo.
Asante sana. Tukiangalia hapa kwetu kempu sasa hivi kwa mgao ambao upo sasa hivi. Upo tofauti sana na zamani, jinsi mbanano upo sana yani. Hiyo hali wewe unaichukuliaje?
Haipo hata hali mzuri.
Haipo sawa. Yaani kama wewe ungependelea wafanyeje kwani?
Yaani nilikuwa nataka wageuze tu.
Hauna neno. Wageuze mfumo.
Yaani wasiendelee kwa hiyo mgao, wasiendelee kabisa.
Kwa hiyo mgao mwingine ubadilike.
Yaani wageuze kabisa.
Unahangaisha watu wengi.
Sana.
Wale wa kutoka toka nini?
Watu ati wanalala hapo kwa store, wanalala, wanakesha nini. Mambo ni mengi sana.
Sio poa. Asante sana. Eh bana, tukuite nani vipi?
Mimi jina langu ni Adeline.
Asante sana dadangu huyo. Big up sana dadangu. Umeua. Umeua sana. Mwanangu twenzetu mwanangu, asante. Twenzetu nakwambia hapa, watu ni wengi mpaka nachoka yani. Si unajua kazi zina changamoto zake. Mama, jambo. Jambo mama. Nataka ninunue pilipili. Nataka ninunue pilipili mama. Naona kama vile mimi sina hela ya kununua pilipili. Mama jambo. Jambo. Uko sawa? Pilipili ngapi? Pilipili ngapi? 200. Sasa mimi nachukua tatu hapa. Nachukua tatu. Hautaonekana. Hautaonekana. Nyaru? Nyarugusu. Hapana, sio hata Nyarugusu kama. Chukua 500. Chukua 500 mama. Nilibeba tatu hizi. Mambo vipi dada? Uko poa? Asante. Oh mwanangu twenzetu, nimeshanunua hapa. Jambo jambo mama. Jambo. Asante. Kama nilivyokuambia hapa tupo kwenye soko, na kwenye soko kuna mizunguko mizunguko ya watu wengi sana, na wengine watakataa nini na wengine pia watakubali. Ndio hivyo. Kwa hiyo elewa, usijali sana mwanangu. Oya twende. Jambo. Jambo jambo kabisa. Dogo, mambo vipi? Nakuja hapo. Hizi ngapi? 1000. Mbona bei ngumu dogo? 1000. Kweli kabisa. Hii ni ya mama, ni ya baba. Ha? Sina kuuliza bei. Ni ya bibi. Ndio huyo ambaye amesema kwamba tusirekodi vya kwake. Tikiti hivyo. Kumbe nyumbani kuna tikiti. Dada, habari gani? Oh, mlembo. Ana dada, njoo basi. Njoo tuambie. Tunataka tunani? Eh? Mimi niende pale? Yeye. Njoo basi dada. Njoo basi, tunataka tununue tikiti hapa. Habari.
Nzuri.
Uko poa?
Yako poa.
Watu nani?
Bora.
Watu bora. Kama mtu akitaka kula tikiti nachukua kwa shilingi ngapi?
1000 moja tu.
Moja moja.
Yeah.
Kwa hiyo nikichukua tikiti moja hapa na naacha 1000.
Ndio.
Hizi tikiti zinatokea wapi? Hapa hapa kwetu kambini au zinatoka nje hapa?
Natoka nje ya kambi hapo.
Nje kama. Wapi?
Makere.
Makere. Sasa hivi mtu akitaka kumtia mwingine mtu aanze kumuzishia hivi vitu, atafanya fanyaje?
Ah, ni maelewano tu.
Umeelewana?
Ndio.
Tunaelewana vipi sasa? Sababu kwenye maelewano kuna vitu vingi sana.
Najua.
Kwa sababu si mbele ya kurangua biashara kwanza inabidi mwelewane na mteja kwanza ambaye anauza biashara.
Kweli eh? Kwa hiyo nikitaka kununua kwanza hivi tunaelewana kwanza.
Ndio.
Bei ya kawaida kabisa ni shilingi ngapi?
1000 tu.
1000. Wewe unabeba kimoja kimoja baada ya kingine.
Ndio.
Asante sana. Asante bwana. Ah, mwanangu utakula tikiti? Utakula? Utabebea wife. Wife material. Safi sana dadangu, haina noma. Lakini nikirudi hivi nitakuja kuchukua tikiti moja. Hii hapa shilingi ngapi? Kwa sababu imetengwa sana.
Hii 1500.
1500.
Ndio.
Naenda huku kwa 1000 moja. Bei ngumu. Bei ngumu sana. Vipi chakula ipo sawa? Store watu wameshuka au wamepandisha?
Mimi nasikia chakula imeshuka. Kwa muda ule chakula ilikuwa vizuri, lakini kwa sasa tunasikia wamepunguza kabisa.
Kama kilo ngapi hivi?
Siwezi nikajua kilo, lakini sikia chakula watu watatu, mbele kwa pokea watu watatu vizuri, lakini sasa hivi watu watatu wanakula chakula watu wawili.
Mafuta je?
Mafuta wamepunguza tu.
Zaidi sana. Mgao uliopita mlipata kilo ngapi ya unga?
Kama watu watano wana kilo 50.
Kilo 50.
Saki mzima.
Saki mzima. Hatari, kumbe mgao huu utakuwa ni hatari sasa.
Nakwambia.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia watu ambao wanakuona?
Cha kuambia watu wanisapoti kwa biashara vyangu, karibu yani wote wakaribia kwenye biashara vyangu.
Asante sana. Ebane, huyu ni sister yetu anauza vitu hapa kwenye soko la Kariakoo. Kwa hiyo anawakaribisha wote wale ambao wanataka tikiti, ndo hizi hapa. Onesha watu hizi tikiti hizi. Waje wanunue tikiti hapa. Sawa eh? Zipo kwa... Asante sana dada. Zipo kwa wingi sana. Mwanangu twende hivi. Twende hivi.
Napenda 10,000.
Unapenda?
Kama ni shilingi.
Eh?
Lakini bana wewe na
Unapenda ngapi? Tuambie basi unapenda ngapi?
Yo Milan. Watu wanatosa bado mango.
Wewe uliniambia kwamba unataka hela basi
Nataka hela yoyote tu.
yoyote tu.
Kama ni laki kama
Laki tena nikikupatia 200.
shi tombo yowe hicho.
Asante, pole kwanza na kazi bibi.
Acha hivyo bwana.
Pole kwanza na kazi.
Nishapoa.
Hapa hivi unakaa kwa muda gani? Kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Nakuja kucheka wewe, toa nani yako kule.
Eh?
Toa nani yako kule, pengine utapata hela utakuja kunikabulia.
Nitakuja bibi.
Utanipa hadi.
Nitakuja, wewe usijali.
Ukishapiga mahesabu yako utanipa.
Haina shida bibi yangu. Tutakuja tena kwa wakati mwingine. Kwanza nitatuma mke wangu aje kuuza vitu hapa. Mwanangu twende hivi, twende hivi. Asante sana bibi. Oya. Oya. Sasa mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua watu kama wapo sokoni wana vingi sana ambavyo wanavyovifanya. Vitu vingine tofauti kabisa na dunia hii. Sasa leo tutawabaini. Twende hivi mwanangu. E bana, hiyo village ambayo unaiona hapo chini hapo ni msikitini KM. Kushuka huko chini unaona RM, unaona pia SS1. Tunasema hivi kwa sababu wenzetu wa Kongomani waelewe zaidi. Tunaenda Otra, na hii ambayo ipo upande wa kushoto hapa ni PM pamoja na ON. Vyote vipo huko, na ukitaka kwenda njia ya Stondo huko hivyo. Hapa vile ndo Kariakoo nzima hiyo ambayo unaiona Kariakoo. Hapo unaona mabati, watu wanaishi humo ndani humo, wanauza vitu humo ndani. Na pia ukiangalia upande wa juu, hiyo hapo inaitwa ON, ile O1 ile. Hizo kanisa hapo watu ambao walikuwa wanaingia ingia hapo zamani tayari watakuwa washaelewa pale ni wapi. Na pia tukiendelea kwenye upande wa kuume hapa kuna likanisa likubwa sana lile pale. Pale ni LA, yani upande wa huku ni LA. Na pia tukienda upande wa kushoto, hii hapa unaiona hii kubwa hii. Hii kanisa ambayo unaiona hapa. Hiyo ni kanisa ya Methodist hapa LA. Nadhani utakuwa umeshaiona kama ni sekta ngapi mimi sijui. Hiyo hapo ndo naiona. Hiyo ni kanisa ile kubwa sana ya Methodist. Ukiingia ndani utakuta humo ndani mnapendeza kinyama. Na hii ambayo unaona hapa chini hapa ni kwao na Petit Director. Tayari utakuwa umeshamfahamu director mkubwa sana. Anaishi MA M1 MA ndo hapo hivyo. Blaza inakuaje blaza? Mambo ni sawa? Asante sana. Kama unavyoona hii hapa ni MA.
Hiyo ambayo unaiona huko upande wa kushoto. Kwa hiyo hii hapa jinsi ambavyo umeona upande wote hapa ndo soko linaloitwa Kariakoo kambini hapa Nyarugusu Camp. Unaona bana? Hapa ndo kambini Nyarugusu, na kama unavyoona, kama ulitoka hapa miaka ambayo ilienda kwa nyuma huko, ndo jinsi ambavyo kumeshakuwa hivi, kumebadilika. Hii ndo Kariakoo ya sasa hivi, kutoka ile muungano kule, kutoka D1, kutoka zingine soko zote. Sasa hivi ambayo inavuma sana ni hii hapa unaiona hapa. Hii ndo soko kubwa. Vingi sana mama, jambo kwanza.
Jambo sana.
Naona unakula unatumia nini?
Nakula kabisa na shiba.
Apeti.
Merci.
Ushashiba.
Nishiba.
Asante sana. Hawa ndo wamama wetu ambao tunajitegemea sana hapa kwetu kempu, kwa sababu wanatuzishia vitu vikali, vitu vizuri vizuri tu. Mama, hapa kwanza unauza nini na nini pamoja na nini?
Hapa nauza tomate, unga wa mahindi, unga wa muhogo na enjoy.
Unaenjoy sana. Kwenye unga wa muogo unaurangua au unalishamba lolote lile ambalo unatoa?
Mimi mwenyewe narangua kibaba. Naranguaga vibaba.
Kama kwa shingapi hivi ukitaka kurangua?
Narangua kwa 800, nauzisha kwa 1000.
Kwa elfu moja kabisa. Mama, kwanza tuangalie kwanza ka historia kako hapa. Hapa kambini uliingia lini mama?
Hapa niliingia 99 mwezi wa kwanza mwaka wa 2000.
Na
99 mwezi wa pili.
mwezi wa pili. 99 mwezi wa pili.
Sawa.
Asante sana. Hivi unaona utofauti gani wa kambi ya sasa hivi na ile kambi ya zamani?
Iko sawa sawa tu. Si mbona nakula, wananipa chakula, nashiba, naenda store, napewa njegere, maharage kama vile kawaida.
Ndio. Kama kawaida. Asante sana. Tukienda pia kwa vijana ambao wanavyoishi sasa hivi, zamani na sasa hivi, ile kambi sasa ya sasa na ya zamani.
Vijana sasa hivi wameshaeuka kabisa, sio kama vile zamani.
Sio kama zamani.
Sasa hivi sijui wamerogwa ama wamefanyaje.
Alafu kuna wale ambao wanajiita kwamba wao watoto 2000 wale.
Hawa watoto 2000 ni kawaida yao.
Na pia kuna watu wazima pia wanajiita eti wao pia ni 2000.
Hapo ndo wanafanya zambi bila kujijua.
Ndio. Asante sana.
Miaka yenyewe naeleweka. Hata Mungu mbinguni anajua miaka ya binadamu.
Asante sana. Kwa hiyo unaposema eti kwamba wewe ni mtoto 2000, tukiangalia usoni hivi hapana.
Na mimi nimezaliwa mwaka wa nimezaliwa 71.
71. Mbali sana.
Mbali sana.
Yaani wewe kwenye vita vile vya DRC ulishuhudia vizuri sana.
Sana sana tena sana.
Wale wazungu uliwashuhudia vizuri mateso yao.
Jamani, hapana, sikuwaonaga. Wale ilikuwa tunasikia story. Bale ni mwaka wa 65.
65.
Lakini mimi nimezaliwa 71. Mwezi wa 9.
Asante sana. Asante sana mamangu. Ebane, tunamaliza na mama yetu namna hiyo. Wakuite nani vile mama?
Mimi naitwa Siwema Ramadhani.
Siwema Ramadhani. Asante sana, tulikuwa na mama yetu Siwema Ramadhani akiwepo hapa nani ndo wapi hapa? Hapa Kariakoo. Sasa tunamwachia nani hela? Tunamwachia nani hela? Njoo basi. Wapi? Wanatumikia wapi? Njoo basi. Tusiponunua vipi? Mimi nakuuliza bei kwanza.
200, 300.
200?
Kwa 300.
Kwa 200 kwa 300. Acha kwanza nikufuatie kwa huko. Kwa 200 na 300. Sasa hizi miwa kwanza mimi nachukua miwa kama ngapi? Mbili. Mtu akichukua mbili akikupatia 400 vipi?
Sasa unachukuaje mbili unanipa 400 kwenye 300?
Kwenye 300.
Labda bora unipe 500.
Bora nikupatie 500. Kwanza kwa majina unaitwa
Naitwa Jacqueline William Nu.
Jacqueline. Nakuona sana na Facebook wewe. Unatikisa sana kwa.
Ah, kutikisaje sasa?
Mimi sikuwa najua kwamba kama uwaga unauza miwa.
Ah, ndo biashara yangu yani tokea 2015.
Mtu kama vile anaweza akanunua mzigo wa kiasi gani ili apate faida kubwa?
Mzigo wote hata ukinunua buku tu lazima upate faida.
Faida yake ni kama shilingi ngapi? Kama 10,000. Tukianza kwanza kwa 10,000. Nanunua mzigo 10,000. Sasa naweza nikafaidika ngapi?
Yaani mimi kama mimi unaweza kununua 10,000 ukafaidika 10,000, 10,000 yako ukaweka pembeni yani.
Kweli.
Kwanza baadaye ndo ukafaidika 10,000.
Kabisa. Na tofauti na miwa hakuna kingine kitu ambacho unachokiuza.
Nauza miwa tu, sema tu niliwahi kuuza vitu vingine lakini kwa sasa hivi bado nimesimamia kwenye miwa.
Kwa mfano uliuza.
Niliuza maembe, machungwa, vitu vingi vingi tu.
Kumbe upo vizuri.
Sana.
Asante sana. Miwa inatokea wapi?
Migunga.
Migunga. Mbali sana.
Sio sana.
Sio sana eh? Waliokujua hivyo tayari watakuwa shatambua ni nani.
Tayari mbona nauzaga bana dada muuza miwa? Naitwaga hivyo sana.
Asante sana. Hivi mtu twende kwanza tofauti kwanza na soko, umeelewa? Umeelewa?
Kuolewa? Amna, na mchumba tu.
Una mchumba. Yupo wapi?
Sasa kusema yuko wapi hapo ndo kuna
Tuambie kidogo yupo wapi?
yupo.
Wapi?
Yupo tu, sio mpaka nikwambie yuko wapi. Wewe ni mbea.
Yupo hapa hapa kwetu.
Wewe ni mbea wewe.
Watu wanataka wajue.
Acha umbea.
Je, dada muuza miwa na mchumba yupo wapi?
Naye. Sasa kusema yuko wapi hapo ndo nitakuwa hamna. Tena nayo.
Nani jina?
Mpaka jina.
Hivi ukiwa hapa kwenye miwa hakuna wale machali ambao wanakujaga kujaga nini dada, unajua mbili tatu nini?
Oh, wazee wakosa.
Wanakujaga sana. Kama mmoja hivi unaweza ukamjibu.
Sasa mimi namjibu.
Akija kuambia kwamba dada, mimi nataka tuanze love mimi na wewe.
Namjibu kama jinsi nimevyokujibu hapa na mchumba.
Una mchumba. Kabisa, yani hapo hivyo huwezi
Sasa naongezaje?
ukaongeza chochote kabisa.
Hamna.
Asante sana dadangu. Na mtoto?
Naye.
Unaye? Sasa vipi una mchumba na wakati ushakuwa mtoto?
Mimi si nilizaaga. Alafu baadaye niko nyumbani.
Mume akaenda wapi?
Tuliachana tu.
Akaenda wapi?
Sijui.
Ndio mchumba mwenyewe.
Hamna.
Wewe usitupige wewe.
Hamna, sio mchumba mwenyewe hapana.
Sio mchumba mwenyewe.
Moja.
Asante sana. Asante, asante. Tukiangalia hapa kwetu kuna masingomaza wengi sana. Hii kitu inatokana na nini?
Cha kwanza mimi naona kama hii kusema kuachana, mara mwanaume anaweza kwenda Marekani, mwingine nani mwanamke akawa amebaki. Hiyo nayo inakuwa inatokana na masingomaza kuwa wengi. Wengine kushindwana tu.
Pia vile vile watoto wadogo wanazaa sana. Wanazaa sana mabinti wadogo wadogo. Hii nayo inatokana na nini?
Tamaa.
Tamaa nini?
Kutokujua kujitafutia.
Kweli eh?
Karibu.
Asante. Uzisha tu.
300 hapo.
Kama kwa shilingi ngapi hivi mama? Unataka ngapi? Mimi nikuuzishie. 300. Ya 300. Ya 300 ndo wapi dada?
Hapo hapo.
Hapa hapa. 300 moja hapa.
Nakuja
Nimpe chenji. Nakupa chenji. Ile chenji yangu ya 200 ipo hapa. Imepotea. Chukua. Asante dada. Na mimi basi nihudumie na mimi. Nihudumie hapa shilingi ngapi?
200.
Mbona 200 ndogo hivi?
Sasa unataka iwe kubwa.
Mnatupiga juu. Mimi nataka zile kubwa kubwa.
Ni kutokana na hela.
Hela yangu. Kwa hiyo nataka nina 500 sasa nataka.
Unataka miwili.
Nichagulie.
Sasa mbona kama chukua hiyo hiyo umeoshika hiyo.
Hizi mbili. Ndio 500 hivi. Nyingine 100.
Kwa sababu nimekupa. Yaani nimekupa tu hapo, nimekufanyia hisani.
Kweli kabisa. Oh, Justin hiyo. Hapa utamchukulia shemeji nini? Asante. Hivi tukiwa tofauti hapa. Hivi wengi sana uoga ndo zaidi sana. Huko mashambani nini? Hii kitu nayo pia inatokana na nini?
Inatokana na
Watoto 2000.
inaweza kuwa watoto 2000 na sio watoto 1000. Kama mimi ni wangapi? Mimi si ni 2000.
Mimi ni 2000.
Mwaka gani?
Sasa kusema mwaka jamani. Unataka niroge?
Sio kwamba kuloga, mimi nataka nijue wewe umesema kwamba ni 2000. Mwaka gani?
Mimi ni 2000. Sasa mimi sitaki kurogwa.
2005.
Mimi ni 2007.
2005. 2007. 2007. Mchumba naye je?
Mchumba ni 1000 hivi 900.
1900. Jamaa na meza. Asante sana dadangu, big up sana. Tukuite nani tena vile?
Jacqueline au Angel?
Jacqueline Angel, mimi nakuita Angel.
Au Angel.
Asante sana na pia hongera sana kwa vitu ambavyo unavyoviuza. Bana, tunaenda kufunga kipindi chetu namna hii. Nadhani uliona soko lilivyo na pia tulipiga story na watu wachache sana. Bila kusahau yangu sitoiacha. Sitoiacha.
Hela yangu usisahau.
Mimi siwezi ni hela tena mimi nakuachia hela yako. Sasa upatie hela yako.
Sasa chenchi.
Hapo hapo kata tu 1000.
Nikupe 1000.
Nipatie. Oi. Hii hapa ni miwa ambayo na mimi nabebea mtoto wangu yupo nyumbani. Sema nini? Roni na mimi nishakuwa na kitoto kichanga, na pia tukiangalia nyuma ya kamera kuna mbadi sana, mtu mkali sana anaitwa Justin. Na kama ulivyoona tulitembea soko mzima. Soko mzima, na kuna watu ambao pia walicheka, kuna watu pia walikataa, kuna watu pia walitutukana fresh tu. Lakini tumefanikisha kazi yetu namna hii. Kama unavyoona hiyo ndo soko ya Kariakoo, kutoka D1 pale. D1 ndo walifunga ile soko ikakosa pale, wakaiamisha LE, ME na pia sehemu ambao wanaita PE ndo walihamisha pale kwenye ule uwanja ambao ulikuwa pale, na ndo hii ambayo unaiona hapa. E bwana, usisahau kama hii ni TWM Tajiri wa Moyo TV, na mimi naitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede. Naenda.